Napenda the fact that wameiweka kwa ghetto setting, una understand?
Bana jo.
Inabamba, but personally sijui ni opinion yangu mwenyewe. Na feeling hiyo kwanza, hiyo part ya Alejandro, na feel umse anafai kuchange beats. Like kila kitu yake ni the same, curve yake ni flat hivi tangu anze music. Mimi na feel anasemanga vitu the same na anatumia the same tune. Mimi sijui unaonaje?
Mimi jo, mi kwanza tu first of all, Ochungulo. Sinanga ubaya.
Yeah.
Hata wangafiti mtu wangu.
Okay. Unawatambua.
Nango nimewatambua kwanza vibaya sana. Hii ngoma ni ajabu, hii ngoma ni kali. Mpenzi mtazamaji.
Alright.
Sinanga ubaya.
Actually, napenda the fact that okay, venye wanaanza inanibamba, but I think hii ngoma imekuwa kuna venye Kansoul wamekuja kuipull up, cause personally sidhani wimbo zenye Ochungulo Family wanafanya ukicompare to other Gengetone artists, kusema ukweli I don't really think Ochungulo Family wanafanyanga enough for me. Na I think Kansoul, the fact that wameficha Kansoul kwa hii ngoma, it's a good thing cause Kansoul wako na vibe. Wako na vibe, but it's still a no for me.
Jo, mimi kwangu manze, jo, mimi kwanza first of all ngoma ya hiyo, okay, the Kansoul bedha na ngoma tricky hapo hapo A+.
That's right.
Kwanza verse ya nani kwanza ndio imenibamba kwa hiyo ngoma yote. Verse ya Mejja.
Hey, Hapo Mejja amekill, like that's for real. Mejja amekill vibe, man.
Mejja amekill hiyo shit manze jo.
Naona ameintroduce hadi ile story ya Huda na kufunga duka.
Bado msifuate Huda mfunge duka.
Ati unakaa 20, unakaa sijui 20 na uko 35, bra.
Unakaa 20 unakaa mtu wangu jo.
Sawa, ngoma ni kali, ngoma ni kali, sikatai, but personally na feel vibe ya Kansoul ndio imeweza kwa hii ngoma yote.
Ngoma.
Personally the fact that Ochungulo Family wamekuwa, ngoma zao za kwanza zilikuwa deadly, but for me right now na feel curve imeflatten. Ukicompare to other Gengetone artists, ukiangalia wanaitangwa nani? Akina X-Ray, akina Boondocks Gang, ukiangalia akina au wengine wanaitagwa hawa Nduru Nduru.
Akina Boondocks hiyo. Hiyo.
Ukiangalia hiyo mbogi yote na uangalia Ochungulo Family, kusema kweli, Ochungulo Family. But Kansoul wamekuja ku revive hii stuff, wako poa.
Lakini
The collab is good.
Ochungulo, for me na feel, Ochungulo, this is something new. Je, tumesema Ochungulo ni pandemic, pandemic.
Oh, tumezo hizo mabeat. But it's not any different, sorry, from this.
At least unachiki kuna vibe yake, zilizo sijui ni zilizopendwa.
Okay, from the start. That's why nilisema hii ngoma ikianza ni fiti.
Wewe
But ikifika katikati unaona wamechukua tu ile vibe ya Ochungulo Family kabisa.
umesema ndani kwanza wewe.
Especially Alejandro. Man, Alejandro, you need to change your vibe, man. Tumezoea hii stuff yako for look, angalia collab zote Alejandro amefanya akiwa one man. Ngoma ni the same, tune ni the same. I think tu ni ma lyrics ana change kiasi kiasi, but hakuna style.
Si maybe ndio style yake.
Music unafai kukuwa artistic. As an artist unafai kuwa artistic. Tunafai kuona unacheza na hizo ma arts.
We?
Leo ukitupatia hii, kesho tunaona a whole different thing. Uliona kuna time yenye mafans walikuwa wanateta ati Otile Brown anatoanga ngoma the same. Alikuja akachange hiyo curve yake, sa ikakuwa boom boom. Leo tunasikia kuna venye ametoa, yani vitu different different. Hizo ndio vitu kama sisi kama mafans tuna expect, man. But tukiendelea na hii vibe ya Alejandro, kusema ukweli, for me it's a no. For me it's a no, but the fact that Kansoul wame come up kwa hii stuff, I feel wame make ikuwe more spicy. Video ilishutiwa na Big Chief Media.
Kai.
Big Chief Media.
Big up on yourself, mimi nimesemaje?
Big up on yourself. By the way, tujawaambia hii stuff. Ngoma inaitwa Mpenzi Mtazamaji, new stuff from Ochungulo Family featuring The Kansoul. It's a lit according to Kibet. For me it's a lit because of The Kansoul, but kama ingekuwa Ochungulo Family ingekuwa tu the same stuff nimezoea kina Pandemic.
Lit.
Thank you so much manze wase kwa kukuwa part of this. Endeni mcheki ngoma kwa YouTube. I think itakuwa ina trend in just a few. Unajua Kenya siku hizi Kenya anything new ina trend.
Hii ishaanza kutrend hadi bana. But guess mi kwangu nda big up Ochungulo family, nda big up the Kansoul. Ochungulo family, these are new shit, new stuff. At least for me na feel me divert kiasi from the dudu, the pandemic, na ni get hiyo vibe bado iko fiti, napenda hiyo flow.
Kiasi. From the norm. Okay.
Alafu Venye manze hiyo set
But juu unasema hii stuff ni different kiasi tu. Ebu imba hiyo pandemic. Pa pandemic alafu sinanga ubaya.
pandemic.
This thing is so the same. Hii stuff ni the same. Hii stuff is the same, my G. Anyway, ulikuwa unasema mambo ya set?
Hey, lakini it's the same but wamekusavia in a different style.
Okay, acha tukubali, acha tukubali.
Unaget? Wamekusavia, hey, mimi Ochungulo anytime manze, the council anytime anywhere manze.
Mimi kansela waniangushiangi vibe. Yes, yeah. Ulikuwa unasema story ya set?
Set. Set ni dope manze. Napenda venye hasa nakwanga simple.
Simple.
Hiyo simplicity manze ndio kitu inakaa awesome manze. Utacheki magari kaa 100 sijui ma Benz manini
Siku hizi hata video si, siku hizi video si ati magari manini mademo class. Siku hizi video ni creativity.
Bana
And for me video it's a thumbs up. Wamefanya job poa.
kabisa.
Venye wamecoordinate hiyo rende imenibamba. Hizo madrinks manze hadi sisi kama kuna venye zingeweza kukuwa supplied to us through osmosis tungebambika.
Bazingetufikia bana. Mambichwa.
It's a very dry season for us, but it is what it is.
Bana, it is what it is.
Anyways, thank you so much guys for staying tuned. Tunaona next time. It's a bye bye from us.